Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa sababu nimefanikiwa na naishukuru elimu. Kwamba nimefanikiwa sasa hivi, mi na mke wangu tumekuwa kitu kimoja ile kiuhalisia. Hakuna unafiki hapa. Mi simnafikii mke wangu. Mimi ninampenda mke wangu sana sana sana. Kwa hiyo tumekuwa kitu kimoja kwa sababu ya elimu. Mwanzo nilikuwa sina hii elimu, nilikuwa ni mtu wa ajabu sana. Ila sasa ni mtu ambaye nimetulia kwa sababu ya jinsi ambavyo nimeipata hii elimu. Kuanzia kwenye upande wa tabia za kimaisha, nimetulia kwenye engo zote. Hii kwangu mimi ni kitu kikubwa sana. Kwangu mimi ni kitu kikubwa sana kwa sababu mimi nina chanzo cha maisha yangu. Tayari ni chanzo cha mafanikio yangu mimi nakijua. Ni elimu. Kwa hiyo chanzo cha maisha yangu ni elimu na nakiheshimu. Swala la mafanikio sasa, kwa sababu nina chanzo, nina hii tabia ya kujitunza, kwanza kutulia na mke wangu, pili kutokutaka mambo ya anasa, unaona, tatu kufocus katika maisha. Kwa hiyo sasa, hichi chanzo kinatosha kunipa mafanikio. Ila sasa mwanzo wa wapi nitafanikiwa ndio naendelea kupapasa. Ninaeza, ninatafuta nikalime, napambana, labda najaribu nitaweza, nashindwa, natoka, napambana hapa, napambana hapa, mpaka nitainuka. Kwa sababu kile chanzo bado ninacho, ile elimu ninayo ndani yangu, sitaidondosha. Yaani haitafika mahali popote niseme kwamba, ah, mambo yamekuwa magumu sasa naidondosha, hapana. Hii ndio itakayonisaidia. Haya mengine yote, nitalima, nitapata hasara, lakini furaha yangu iko pale. Nikija nyumbani na mke wangu, tunafurahi. Unaona, nitafungua biashara, mwanzo ni mgumu, najua, nitapata changamoto, najua, nitadondoka, nitaamka. Lakini kanuni yangu, kwamba nisije nikatoka nje ya ndoa yangu, nisije nikaenda kutafuta mapombe, nisije nikaenda kutafuta madisko, nisije nikawaza mambo mengi kichwani kwangu. Nitulie na mawazo yangu ya biashara zangu na kazi zangu. Hiyo kanuni kwangu mimi ndo naita chanzo changu cha mafanikio. Mwanzo wangu wa mafanikio naweza kaa mpaka sasa hivi siujui, lakini kwa sababu tayari nina hiyo chanzo ndani yangu, inanipa mwongozo na ninaenda na nitafanya vizuri. Kwa hiyo tunatakiwa tujue chanzo na mwanzo tofauti yake ni nini.